Kurekebisha hapo dada yangu Zai. Yanga haendi kuanza msimu leo. Yanga anakwenda kuufungua msimu wa 25-26. Ligi ilishaanza kucheza KMC na Mungo, ligi ilianza. Ligi kufunguliwa ni leo Benjamin Mkapa, pale bingwa mtetezi anapocheza ndio ligi inafunguliwa. Nafahamu ni kwa sababu tu ya kanuni na taratibu mbalimbali, ila bodi ya ligi wenyewe wana shauku leo pale wangeweka mziki mkubwa, wangeweka wasanii wa perform, kwa sababu leo ndio wanasema face ya NBC Premier League inakwenda kuonekana. Sura ya ubora wa ligi ya Tanzania, hiyo sura ni Young Africans Sports Club. Yaani ukutana na mtu mgeni akaiona Yanga ikiwa inacheza, automatic anaona standard ya mpira wa Tanzania ilipo. Kwa mfano, kuna mtu yuko Botswana, ukamwambia kwamba kuna standard ya Tanzania imecheza mpira hapa juzi, ataamini? Anajua ligi hii ninashika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Yuko Botswana, ataamini? Lakini waliokuwa Angola walivyoiona Young Africans Sports Club wakasema kweli mpira wa Tanzania umekuwa. Kwa nini? Kwa sababu performance ya Yanga ndiyo inawakilisha kielelezo cha ubora wa mpira wa Tanzania. Kwa leo mnaweza mkashangaa leo kakao Karim Boimanda akapanga vijana wake wengi wa media leo kwa sababu ya kuja kufanya coverage ya story ya timu kubwa. Hivi karibuni nafikiri mmeona TFF kushirikiana na bodi ya ligi na wenzetu wa Just Fit wamezindua mpira official ball ya NBC Premier League. Lakini ule mpira haujakuwa story kubwa kwa sababu umetumiwa na kina Chukuchuku na kina Hussein Masanza. Leo sasa ndio nchi itajua, Afrika yatambua kwamba ligi kuu ya NBC ya Tanzania msimu wa 25-26 kuna mpira maalum wa kuchezea. Kwa nini? Kwa sababu AI Mohamed Doumbia atautumia ule mpira, Andy Boyeli atautumia ule mpira, Cool Magic atautumia ule mpira. Kwa hiyo kila mtu ataona kwamba huu mpira unatembea vizuri kwenye mpira. Na msistaajabu kama kuna mtu adukuduku na ule mpira akatoa leo, sio jana. Katokea mahala Aziz Andabwile akapiga shuti likapaa. Katokea mtu akasema huu mpira mbona inapaa sana. Usikia? Wewe wasikia haya maneno leo. Mpira unajua ukachambuliwa kwa sababu Yanga ndio wanacheza. Alipiga kule mpira ulikaa vizuri akafunga Angola. Mbona huko mpira inapaa sana? Kwa hiyo wenzetu wa Just Fit pia jiandaeni leo kupokea maoni. Unaelewa, timu kubwa leo inacheza. Marefa leo wanavaga zile jezi official. Si ndio? Leo zitaonekana. Lazima watu wataona. Kwa sababu leo ndugu zanguni, numbers ya mahudhurio kutoka ligi imeanza, leo ndio namba itakuwa kubwa kwenye ligi. Namba ya watu watakaofuatilia kwenye TV NBC Premier leo inapanda. Ikifika saa 1 kamili, si Azam 2 huwa kuna tamthilia? Tamthilia leo ni Yanga. Hakuna mtoto, hakuna mama atakubali Doumbia anacheza, yeye anaangalia su Ottoman. Hakuna. Watu wote watakaa kwenye TV kuiangalia Yanga. Watu wa Dar es Salaam wote watakuja Benjamin Mkapa kuiona Yanga. Kwa hiyo leo ligi inafunguliwa rasmi. Na hata nyie waandishi, kimsingi leo mnakuja kuifungua pia ligi. Na leo nitawapa nafasi ya upendeleo, angalau basi mmoja hata wachezaji wawili. Leo nitawapa nafasi ili mfungue leo mpate content.
Hilo zuri.
Mtakwenda kwenye press, atahojiwa kocha, nitaleta pia na wachezaji pale muwaoji ili na nyie mfungue ligi vizuri. Ligi inaenda kufunguliwa sana. Sasa maandalizi ya timu yetu. Tumetoka Angola, tumepata siku mbili za kutrain. Siku ya kwanza tumetrain Gymkhana, siku ya pili tumetrain Avic Town. Siku zote mbili hizi mimi nilikuwepo. Nilikuwa na observe timu yetu, fitness level, awareness ya wachezaji, mentally wako vipi, na nimejiridhisha leo. Leo Yanga watafungulia booster. Hiyo 100%. Leo Yanga wanakwenda kufungulia booster. Na uzuri wa mechi ya leo tunakwenda kucheza na mavampire. Unajua Pamba ni mavampire. Kama watu wanaweza kufanya mazoezi kwenye giza, hawa watu sio watu wa kawaida. Kwa sababu jana taarifa nilizozipata, kocha alikuwa katikati ya uwanja.
Striker anakimbia na simu ya tochi, anafunga goli, tochi inamulika hivi, alafu anamwambia kocha, nimeshafunga. Kipa aliona kuona, haya njoo kati, arudi na mpira wake, wanarudi. Kule Kibailo naye amewekewa mtu na simu yake. Kwa hiyo ilikuwa ni mwendo wa tochi. We nani huko? Mimi Kibailo. Ah, piga cross. Wanapiga. Kwa hiyo Pamba wametupa experience mpya.
Haiwatishi.
Na imenitisha, mimi imenitisha, nimeogopa kucheza na watu ambao wanafanya mazoezi gizani. Imenitisha. Na ingekuwa tu kanuni zinaruhusu, pengine Pamba leo wangetaka kipindi cha kwanza gizani, cha pili kwenye mwanga. Wangeweza kuomba, sema kanuni zinawabana.
Naomba.
Kama watu wanaweza kufanya mazoezi kwenye giza, maana yake watu hao wako tayari kumkaba Dumbia.
Tumejiandaa
Yaani akipotea wako naye kwamba tulifanya mazoezi gizani. Hii ni high level ndugu yangu ya mazoezi. Mwaka jana unajua Pamba walitengeneza mazoezi ya kijeshi, wakawa wanapanda kwenye miti, mliwaona? Mwaka huu wamekuja na version mpya.
Wakati wa pre-season.
Francis Baraza ameintroduce version mpya ya kufanya mazoezi kwenye giza. Sasa kwenye movie hao ni mavampire. Vampire huwa hawapendi mwanga, apenda giza.
Anapenda
Kwa hiyo Pamba huenda leo wataonyesha vampire football, tukaenda kuona pale leo.
Na kocha alisema anawapa 70% nyinyi.
Kocha wa Baraza, sisi ile kitu ni 50%.
Francis Baraza.
70 hiyo ni filimbi kishaanza. Mpaka sasa hivi ni 50 kwa 50. Wao 50 wanatufunga, sisi tuna hofu jamani.
Aliacha basi.
Nawaambia serious. Young Africans tumeingia hofu.
Mimi nikajua ni maji ya
Kwa Pamba.
Kama watu wanaweza kwa Pamba tumeingia hofu.
Baada ya mazoezi ya jana,
Wanayanga leo tuwe makini sana. Kama timu inaweza kupiga pasi gizani. Astaghfirullah.
ila ile ilikuwa inaonekana kama wanakimbia
Basi ndio wameanza warm up. Wao kufuatilia wameanza warm up, baadaye wakaanza kucheza. Sasa sijui mfumo gani ule ndugu yangu umetumia jana. Leo tutapata vitu vya ajabu pale leo kwa Mkapa.
kweli mnaenda ku
Leo tuna hofu, yani Yanga leo ina hofu kucheza na watu ambao wameweza kumanage kupiga pasi gizani. Kitu kinatushtua. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga leo, jamani, tujiandaeni vizuri, tusichukulie poa. Msimu huu ni mgumu na mwanzo umeonekana. Tunaanza ligi leo na watu ambao hawapendi mwanga. Sijui itakuwaje. Na nimemwambia CEO wetu, nimemuomba tumweke mtu dedicated kwenye chumba cha engineer wa taa.
asije
Hatujui dhamira ya Pamba ni nini. Unaona mechi imeanza ukasikia tap. Kuja kushtuka Diarra mpira upo kambani. Kwa hiyo tutakuwa na mtu maalum pale mlangoni, tunalinda ule mlango wa taa. Hii jambo imetushtua sana. Kwa hiyo hii mechi ya leo maandalizi yake ambayo tumeyafanya kwenye ukubwa huu ambao Pamba yuko nao. Pamba unajua ana kocha mzuri, ana uzoefu hapa East Africa, wana wachezaji wazuri, na line up yao, mimi game yao ya mwisho ya kwanza na Namungo, wacheza vizuri. Cheza vizuri. Kuna James Mwashinga wako pale, Kelvin Nashon yuko pale, Kibirigi, kabla mechi Nashon.
na amekabidhiwa mechi. Kaambiwa yeye ndo awe anakatakata pale kati.
Yeye ndo anatukata. Hakuna shida. Hakuna shida. Yeye aje akate.
pale. Kuna Andambwile pia alishawahi kucheza naye Singida.
Yeye aje akate, Kelvin Nashon yeye aje akate. Uzuri watakuwa pale kufanya mazoezi ya kucheza 9 uwanjani. Kwa hiyo aje akate. Lakini kama umetrain kucheza 9, yeye aendelee kukata. Kwa sababu unajua kwanza Kevin hana hizo tabia. Ni declare interest. Sio tukawa tunamuongelea vibaya, ni mchezaji ambaye ana mpira wa kisasa. Unajua defense midfield lazima tutagongana na watu. Hiyo ni principle kwenye mpira. Lakini sio kiungo ambaye hajui mpira anacheza rafu. Huyo sio Kevin Nash. Cheza mechi nyingi sisi na Kevin anacheza mpira, anamkaba mtu kweli. Sio ile rafu, yuko tough. Kwa hiyo aendelee hapo leo. Atakutana na Co Magic. Atakutana na Maxi Mpia Nzengeli. Kama pumzi yake imejaa tutamuona. Ataweza kukimbizana na watu, tutamuona.
Ali, mechi ya leo na watu wengi wanasema bwana, mechi itakuwa ngumu kwa sababu mojawapo ni Pamba kuacha kudhaminiwa na mdhamini wa GSM, wamepata mdhamini mwingine.
Na GSM.
Hii pia mnadhani itakuwa ni sababu mojawapo ya kupata mechi ngumu kwenu?
Aha, kwamba mechi ya leo itakuwa ngumu kwa sababu Pamba ameacha kudhaminiwa na GSM. Okay, ni kweli. Mechi ya leo itakuwa ngumu kwa sababu Yanga inacheza na timu tishio. Timu ngumu Pamba. Issue sio wadhamini. Kama ni issue ni wadhamini, Yanga kucheza mechi nyepesi. Sisi tuna mechi na Simba, tunamfunga kila siku na adhaminiwi na GSM. Ile inakuwaje? Maana sisi tuna tawi letu kwenye ligi ambalo ni official verified tawi la Yanga.
Msham verified.
Hata mtoto mdogo ukimwamsha leo tawi la Yanga ilipi, atakwambia Simba Sports Club. Tena atasema kwa sauti bila wasiwasi, kwa sababu huyo mtoto amezaliwa, meno yameota, ameng'oa, yameota tena, anaona Yanga wanashangilia tu. Misimu minne sasa hivi Anaona Yanga wanashangilia tu, na sio tu kushangilia, anaona Yanga wanamshona Simba kila siku. Kwa hiyo ukimwambia huyu mtoto kwamba Pamba alikuwa anafungwa na Yanga kwa sababu ya GSM kuwa dhamini, atakwambia mbona huyu mtu fudenge, ilikuwaje? Kwa hiyo issue sio Pamba ni timu nzuri, inatupa challenge kuliko hawa wengine.
Anadhaminiwa.
Yaani hawa wengine hawa sasa hivi mimi niko confident 100% mechi ya Disemba niombe jezi na mimi niingie uwanjani.
Uingie kati.
Hai, uingie pale tena.
Kama Dumbia alikumbatiwa namna ile, mimi naweza kukiwasha vizuri.
Ali.
Nakwambia. Kwa hiyo alikwambia mtu kwamba Yanga Pamba ni tawi lao, mwambie sio kweli. Tawi la Yanga official ambalo tumelipa green tick ni Simba Sports Club. Kwa hiyo Pamba leo ni timu kubwa na tunaiheshimu kwa competition ambayo wako nayo.
Ali, mchezo uliopita.